Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa jina naitwa Efrasia na chaneli yangu inaitwa Real Sangya. Chaneli yangu huwa ina deal na mambo ya urembo, mapishi, afya, ushauri mbalimbali kuhusu ngozi na kadhalika. Kwa hiyo kwa wale wenyeji karibuni sana, muendelee kutazama video zangu, na kwa wale wageni basi karibuni sana sana, msubscribe, mlike na mcomment na mshare muweze kuwa ni member wa hii channel. Leo basi topic yangu ya leo naenda kuongelea kuhusu michirizi. Michirizi imekuwa ni tatizo sana kwa wakina mama, wakina dada na hata kwa watu wengine, hata kwa wanaume pia, japo sio sana. Basi nitaenda kuongelea vitu vinavyosababisha michirizi na ni jinsi gani tuweze kutumia home remedies katika kuondoa michirizi. Basi tuendelee kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho, usiruke hata kipengele kimoja, ili uweze kuzijua ni vitu gani vinavyosababisha na jinsi ya kuiondoa hiyo michirizi. Okay, njia ambazo huwa zinaondoa michirizi ni pamoja na kutumia vitamin A au kutumia viambata au virutubisho vyenye wingi wa vitamin A ambavyo ni kama vile carrot, maziwa, viazi vitamu pamoja na mayai. Unapotumia hivi vyakula kwa wingi, vina vitamin A ndani yake kwa wingi, kwa hiyo vitakusaidia katika kuondoa michirizi uliokuwa nayo mwilini mwako, lakini ni endapo utatumia kila mara katika mlo na kwa wingi. Kwa hiyo vitamini A husaidia, na pia unaweza ukatafuta vidonge vya vitamini A ukapaka kwenye mwili wako kwa kutumia, yani vile yale maji yaliyoko kwenye vitamin A unatumia unapaka kwenye eneo ambalo una michirizi, kama ni huku chini ya mikono. Wengine wakinenepa mikono, michirizi inatokea humu kwenye mapaja, tumboni na sehemu yoyote ile, hata kwenye makalio pia michirizi huwa inatokea pale endapo umeongezeka, michirizi inatokea. Kwa vyanzo vyote vyenye vitamin A ni vizuri katika kuondoa michirizi yako. Na pia kitu kingine ni kutumia mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi pia ni mazuri sana katika kusaidia kuondoa michirizi uliokuwa nayo. Unatakiwa huwa unatumia mafuta ya nazi ambayo ni ya asili, yale ambayo ni organic kabisa, ambayo hayajachemshwa, ni mazuri. Unakuwa unapaka mara kwa mara kila unapotoka kuoga. Itakusaidia katika kuondoa michirizi yako, kwa sababu mafuta ya nazi yanasadikika kuwa na healing agent, yani viambata ambavyo huwa vinaponya. Kwa hiyo ni mazuri sana katika kuondoa michirizi. Na pia unapokuwa unanunua lotion katika pointi ya vitamin, jaribu kuangalia lotion ambazo zina vitamin A kwa wingi ndani yake. Ukiwa unapaka kama una michirizi itakusaidia kuondoa. Na kitu kingine ambacho huwa kinaondoa michirizi ni pamoja na scrub ya sukari. Wengi wetu tunajua sukari inatumika kwenye scrub. Kwa hiyo scrub hii nayo ni nzuri katika kuondoa michirizi. Hapa jinsi ya kuiandaa hii scrub, unatakiwa uchukue kikombe kimoja cha sukari, robo kikombe ya kilainishi chochote ambacho ni mafuta, kama vile mafuta ambayo ni asili kama vile nazi, olive oil au almond oil. Ukichanganya hivi vitu kwa pamoja na vilaini au koroga mpaka ile sukari ilainike kidogo, alafu chukua huu mchanganyiko, anza kusugua eneo husika, kama ni kwenye makalio, kama ni kwenye tumbo au chini ya mikono. Humu ndio maeneo ambayo michirizi huwa inatokea. Sugua kwa dakika 20 na zaidi kwa siku, kwa kila siku. Ndani ya wiki moja utaanza kuona nini? Kuna mabadiliko. Kwa hiyo ili upate matokeo haraka, fanya kila siku. Hiyo ni njia nyingine ya kutumia scrub ya sukari. Kitu kingine pia ni ile aloe vera. Wengi tunajua aloe vera ni mmea ambao ni unatibu vitu vingi sana, kwa hiyo ni mmea tiba, na huu pia unasaidia katika nini? Kuondoa michirizi. Kwa hiyo na yenyewe ina nini agents ambazo zinasaidia kutibu ngozi yako. Kwa hiyo unapochukua ile gel yake, chukua mmea ambao ni fresh from farm, ambao ni mbichi, toa ile ganda la juu na la pembeni, yani ubaki na ile nini gel ya katikati. Chukua ile gel ilainishe au isage, anza kupaka eneo lenye unalosumbuliwa na michirizi. Ukipaka kila siku itakusaidia katika kunini, kuheal na kuondoa Pia zaidi ya michirizi, hii nini aloe vera gel inaondoa nini yale makovu ambayo sio makovu ya kudumu, yale makovu madogo madogo yale. Kwa aloe vera nayo ni nzuri katika kuondoa michirizi pamoja na makovu. Okay, na agent nyingine ambayo ni natural inayosaidia katika kuondoa michirizi ni pamoja na cocoa butter au mafuta yale ya cocoa butter. Kwa hiyo hii inasaidia ngozi yako iweze kuwa laini, kuondoa ule ukavu, na inasaidia katika kuua zile seli ambazo zimekufa, ambazo zimekaa kwenye mwili wako au kwenye ngozi yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo cocoa butter ukiitumia inakusaidia katika kulainisha eneo husika na pia katika kwenye kuondoa michirizi ulionayo. Cocoa butter ni nzuri na wengi wanatumia kama lotion, na nyingine pia zinauzwa kama kitu ambacho cha kuchanganyia kwenye lotion yako. Wengine wanatengenezea sabuni, wengine wanatengenezea lotion. Kwa hiyo ni nzuri sana katika kulainisha mwili wako na kuondoa zile stretch marks. Tumia cocoa butter kila siku, paka eneo husika, kila baada ya kuoga jipake, lala nayo hadi asubuhi, tena kesho yake oga, paka. Ukipaka mara kwa mara itakuondolea au itapunguza ile michirizi. Maana kwa ile maeneo ambayo yanaonekana, mfano kwenye mikono, mtu akivaa singlet unaona kama miraba miraba hivi imepita, ujue kwamba ile ni michirizi. Ili kuondokana na ile hali, basi tumia cocoa butter mara kwa mara, itakusaidia. Kitu kingine ni castor oil au mafuta ya mnyonyo. Wengi tunayajua, tunatumia kupaka kwenye nywele, wengine wanatumia kupaka kwenye ngozi. Kwa hiyo pia yanasaidia katika kuondoa michirizi na yana asidi ambayo inaitwa ricinoleic acid ambayo inasaidia katika kupona michirizi na katika kutibu pia makovu. Kwa hiyo matumizi, ukitumia nini castor oil kwa mara kwa mara itakusaidia. Kitu cha kufanya sasa katika kuandaa hii castor oil, chukua yale mafuta yapashe jikoni kidogo au yapashe kwenye microwave kidogo yapate joto. Then ukishamaliza kuoga, chukua sponge au kitu chochote ambacho kinaweza kikafyonza mafuta, then anza kusugua taratibu kwenye eneo husika lenye michirizi kwa muda wa dakika 10 hadi 20. Na ukifanya hivi mara kwa mara kila siku itakusaidia katika kupunguza au kuondoa michirizi yako. Kwa castor oil au mnyonyo ni mafuta pia mazuri yanayoondoa, ambayo ni natural, yanayoondoa michirizi. Okay, mafuta mengine ambayo yanasaidia katika kuondoa michirizi ni pamoja na olive oil au mafuta ya mzeituni. Yenyewe yanakuwa na inflammatory property, yana vitamins kwa wingi na nutrients, na yanasaidia katika kutibu ngozi ambayo ina nini madhara mbalimbali, ngozi ambayo ina nini ina mashuruba mbalimbali, yani ina mara ngozi kavu, mara chunusi, mara upele. Olive oil inasifika sana katika kutibu haya manini maswaiba ya ngozi. Kwa hiyo olive oil unaweza ukaichanganya kwenye lotion yako unayotumia au ukayapaka yenyewe kama yenyewe kwa kusugua taratibu kwenye eneo husika lenye michirizi. Fanya hivi mara kwa mara kila unapotoka kuoga na ufanye kila siku. Baada ya wiki au wiki mbili utaanza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni asili kabisa, havina madhara yoyote katika kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni natural, unaweza ukatumia kila siku, ni the way utakapokuwa, yani na ile nini unataka michirizi iondoke kwa haraka, basi tumia kila siku. So unatumia leo afu unatumia tena wiki ijayo au unatumia tena baada ya mwezi. Hiyo utakuwa ni unapaka tu kawaida, lakini hautayaona matokeo. Ila endapo utatumia leo, kesho, kesho kutwa, yani mfululizo, itakusaidia katika kuondoa nini ile michirizi yako kwa haraka. Kwa hiyo guys, ukitaka kuondoa michirizi kama unayo kwenye ngozi yako kwa haraka, tumia hivi vitu nilivyokuelezea mara kwa mara. Chukua kimojawapo au viwili kati ya hivyo ambavyo utavipata kwa urahisi. Mfano mafuta ya nazi yanapatikana kirahisi, Mafuta ya mnyonyo kila mtu anauza siku hizi. Ukila vitamin, yani ukitumia vyakula vyenye vitamin A, karoti, zile nini, mayai pamoja na viazi vitamu vinapatikana. Tumia hivyo vitu mara kwa mara, vitakusaidia katika kuondoa michirizi yako kwa muda mfupi. Basi tumefika mwisho wa video hii na naamini utakuwa umejifunza kitu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninachokuomba ni usisahau kulike hii video kama umeipenda. Pia kama hujasubscribe bado, bonyeza hiyo kengele iliyoandikwa subscribe, then bonyeza button iliyoandikwa subscribe na pia bonyeza kengele hiyo hapo kwa ajili ya kukupa notification pale ninapoposti video mpya. Pia usisahau kuclick hayo matangazo, tunapata chochote from them. Okay, kwa herini hadi wiki ijayo kwa ajili ya video nyingine. Tukutane wiki ijayo. Bye.